Nimeridhishwa na hatua ya mradi ambayo imefikia. Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako, hongera sana. Na hii inatokana na uchapakazi wako, haujawahi kumwangusha Mheshimiwa Rais. Unaelewa vyema maelekezo ya Mheshimiwa Rais, unaelewa vyema nia na ari pamoja na malengo ambayo yanayo Mheshimiwa Rais ya kuwapatia Watanzania maji. Mheshimiwa Rais ametaka kwamba fedha inapotolewa iendane na kazi ambayo imefanyika. Hapa taarifa tuliyopewa inaonyesha kazi hata ni kubwa kuliko asilimia ya fedha ambayo imeshatoka. Hiki ndicho tunachotaka, na ndio maana nimetoa rai na kwa wakandarasi wengine, akishapokea fedha mkandarasi, tunataka tuione thamani ya fedha hiyo aliyopokea kwenye kazi ambayo ameshaifanya.
Huu mradi ulikuwa ombi maalum la Mheshimiwa mbunge wenu na aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Kassim Majaliwa Majaliwa. Baada ya kuomba kutokana na eneo hili wananchi wanapata maji, lakini maji ni ya chumvi, na hii inatokana kwa sababu ya madini yaliyokuwepo hapa. Baada ya ombi lile, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo hakikisha mradi unaanza mara moja, wananchi wa Ruangwa waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya ombi lile kazi tumeianza mara moja. Mradi huu ni wa bilioni 119, lakini kipindi kile wewe ndio uliyekuwa waziri wa fedha. Tulivyoleta certificate juu ya mradi huu haukuwa kikwazo, fedha zote umetoa, mkandarasi hatudai hata shilingi. Umekuja kufanya ziara Lindi, ukasema pamoja na miradi ambayo naenda kuitembelea, nataka nende kwa kaka yangu nikaukague mradi huu wa maji. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Umekuja kazi umeiona. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepata nafasi nyingine kwa waziri wa maji, sitokuwa kikwazo. Kandarasi hatudai fedha hata shilingi. Nataka niwaambie wana Ruangwa, kwa kuwa mkandarasi hatudai hata shilingi na mmepata mbunge king'ang'anizi, mradi huu wananchi kabla ya Februari, kabla ya mwezi wa pili wataanza kupata.